Inasema 23:23 Inasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Twende. Soma. Endelea. Kumbe Mkristo akiomba Mungu ako hapa karibu.
Karibu.
Sasa wewe ni wako Maka, sikia, twende.
Mimi si Mungu aliye mbali, mimi si Mungu aliye mbali, ako mbali, mbali, Karibu.
Rudia. Kumbe Mungu wao ako Maka huko mbaa, lakini Mungu wetu ako karibu. Twende.
Inaendelea kusema Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Nini? Je, Maliza.
Asema Bwana.
Soma.
Je, mbingu na nchi hazikujazwa nami?
Ehe. Kwa hivyo tunaweza omba mahali popote, maana mbingu na nchi zimejawa na Mungu Huyo wenu anatafutwa na network kama ya Safaricom, huyo ni fake.
Wetu.
Tuingie kwa viatu. Hata Muhammad hakuwahi toa viatu akiomba. Sikieni na Lulu wal Marjan, hadithi nambari 325. Hao wote ni Waislamu fake. Sema usikie.
Inasema hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Said bin Yazid al-Azid amesema, nalimuuliza Anas bin Malik,
Twende. Hadithi ya Anas bin Malik anasemaje? Ehe. Alimuuliza Anas bin Malik, hivi S Mtume Muhammad
hivi Mtume SAW alisali huku amevaa viatu vyake?
Kwani Muhammad alikuwa nasali akiwa amevaa viatu vyake?
Akanijibu, ndiyo,
Ehe. Kumbe Muhammad alikuwa naomba akiwa na viatu.
Akiwa amevaa viatu.
Waislamu leo wanaomba wakiwa wametoa viatu, Wanampinga Muhammad.
Wamevua viatu. Muhammad.
Ninyi wote fake.
Waislamu bandia.
Hakuna Muhammad hakuomba akiwa ametoa viatu, ni nini? Hizo ni ibada za kutunga, mwalimu wangu.
Naam.
Alafu anatuambia tumekanyaga mavi na kinyesi. Niwaulize Waislamu, mavi ambayo iko kwa kiatu na ile imebaki kwa tumbo, gani ndio mingi? Kwa tumbo. Kama mngekuwa kweli, mngekuwa mnakamua watu kwa mlango, tumbo inatoa mavi yote. Yao. Tena angalia viatu na ya tumbo ndio mingi. Si ya tumbo. Sawa? Eh?
Kabisa.
Alafu Waislamu, mwalimu wa Kiislamu anafundisha mambo ya kukusujudu. Mwalimu wangu, 22:40.
Naam.
Uongo sikuja usimame. Sasa wewe vipi wewe? 22:40. Wacha nikuonye Musa, usikuje kuongea mambo ama wacha, badala ya kumuonya, hebu Muislamu mmoja kuja tuonyeshe vile unasujudu. Muislamu mmoja. Nilikuwa niko busy. Muislamu mmoja ajitokeze atuonyeshe. Mwenye ako na ujasiri. Haya, soma hiyo andiko. Inasemaje Biblia? Ah, wapi inasemaje?
Inasema mkweli mwaminifu.
Twende. Asubiri. Nataka unisomee 5:1 Mhubiri, Ecclesiastes. Rudi kwa Biblia kwanza.
5:1.
Alafu Muislamu mwenye anajiamini akuja tuonyeshe hapa. Mimi ndio nimekuja. Soma usikie.
Inasema 5:1 Mhubiri.
Inasemaje?
Jitunze mguu wako.
Songa gari ya askari pite. Sisi katika Biblia tunaambiwa Yoshua alikuwa jangwani, Musa alikuwa anachunga kondoo, hakukuwa ibada inafanyika huko. Sasa sisi tunapoenda ibada, maana tunaenda makanisani kufanya ibada, ibada tunafanya makanisa.
Ibada Kanisani.
Musa alikuwa jangwani akichunga kondoo.
Kondoo.
Unaona?
Kabisa.
Sasa tunaambiwaje ndani ya kanisa? 5:1 Mhubiri.
Inasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu.
Tunaambiwa Wakristo, tunze mguu wako uendapo nyumba kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Twende.
Inaendelea na kusema, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu
Ehe. Ibadala. Kwa hiyo tunaambiwa Wakristo tutunze miguu tunapoingia kwa ibada.
Kwa ibada.
Kutunza mguu maana yake nini? Yeremia 2:25. Alafu anasema Yeremia alikuwa anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ati Yeremia huyo. Sasa swali kwako. Kama Yeremia alikuwa Muislamu, mwalimu wangu.
Naam.
2:25 Yeremia.
Inasema 2:25.
Twende.
Zuia mguu wako usikose kiatu.
Kumbe ukiingia kanisani tuzuie mguu isikote.
Isikose kiatu
Kumbe Yeremia alijua tukienda ibada tunaenda na viatu.
Na viatu.
Toa andiko, walitoa viatu kama nyinyi. Muhammad hakutoa viatu, manabii hawakutoa viatu wakienda kwa ibada kanisani. Mungu alikuwa amekataa. Tena kitu kingine, Waislamu mnadanganywa. Kwa nini? Mwalimu wangu, hebu niwaonyeshe.
Naam.
Chukua, hajajitokeza yule ako na ujasiri, naona wanahepa. Usirudie mambo ya kusujudu, wacha nikuonye. Ukirudia ndio utaona patashika suruali kutanika. Usirudie.
Kabisa.
22:18 Qur'an.
22:18.
Ati kusujudu lazima uweke kichwa chini. Sasa tuambie hawa wanasujudu aje? Suratul Hajj 22:18.
22.
Twende vitu.
Inasema 22:18.
Kuja utuambie hawa wanasujudu aje? Kama kusujudu ni kuweka kichwa chini, kuja utuambie hawa. Twende.
Inasema, je, Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini?
Twende. Kumbe kila kilichoko mbinguni na ardhini kinamsujudia nini?
Mungu Na jua Inasujudu, Na mwezi Inasujudu,
Kumbe jua pia inasujudu. Twende. Kumbe mwezi pia inasujudu. Ukuje utuambie jua iliweka kichwa chini lini? Na mwezi na nyota Ate nini?
na nyota na milima Na milima Inasujudu.
Ate milima pia inasujudu. Kama kusujudu ni kuweka kichwa chini, mlima inafaa iweke kichwa yake Ukuje utuambie.
chini. Na miti Na wanyama
Hata miti inasujudu. Angalia hao. Kumbe hata wanyama huwa wanasujudu.
Kabisa.
Sasa mliwahi ona ng'ombe akiweka kichwa yake chini lini? Angalia hao. Kusujudu si lazima aweke chini. Alafu nasema manabii wote walikuwa wanasujudu. Ati Paulo alipiga magoti tena. Waislamu sikizeni, Musa umesema Paulo alikuwa shoga na nimekusikiza pale. Mimi ningependa tufanye nidhamu, maana tuko na vitu ndani ya Qur'an. Tunaweza kutoa hapa mpaka Waislamu wakimbie. Sasa usiende laini hiyo. Ukikuja tena utaje ushoga ulianzia na Paulo, nitakusomea aya ndani ya Qur'ani leo usiku, sijui utalala wapi. Wacha tusitoe sisi hatukuangi wepesi wa kutoa aya za Qur'ani, lakini ukichokoza tutaingia pale. Kwa sasa wacha nikusamee, maana mimi ni Mkristo, nimefundishwa kusamehe, si ndio?
Kabisa.
Lakini usirudie hapo, sawa eh?
Na message sent.
Sawa eh?
Message sent.
Sasa tukiingia kwa ibada, Mathayo 10, Yohana 13 aliyoitoa tena, walitawadhana miguu wao kwa wao. Hebu soma usikie.
Yohana 13 Inasema 13:5.
Mstari wa 5, soma hiyo. Chap chap.
13 Mstari wake ni wa 5.
Twende. Sikia.
Kitabu ni Mathayo.
Soma.
Inasema 13:5.
Twende.
Kisha akatia maji katika bakuli.
Yesu
akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu.
Sasa enda huko chini, baada ya kumaliza akavaa tawel. Sio anasema ndio anafanyanga msikitini.
Kabisa.
Soma usikie.
Inaendelea kusema
Yesu akamaliza akakaa.
Inasema Yesu akawaambia, Yeye aliyekwisha kuoga hana haja ile ya kutawadha miguu, Bali yu safi mwili wote.
Aha. Nini? Endelea. Twende.
Nanyi mmekuwa safi, Lakini si nyote.
Endelea. Soma.
Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti.
Twende.
Ndiyo maana alisema nyie.
Endelea tu the next.
Inasema basi alipokwisha kuwatawala miguu
Aha. Aha. Sikilizeni Waislamu, Yesu alipokwisha kuwatawadha wanafunzi miguu kisha alafu nini?
na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea?
Kwanza Waislamu wanadhania ndio wanafanya kwa msikiti kabla ya kuomba. Sikieni, twende na twende.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, Nanyi mwanena vema, Maana ndivyo nilivyo.
Soma. Maliza.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawala miguu, Imewapasa imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, miguu ninyi kwa ninyi.
Sasa enda polepole hapo, twende. Ate Atukutawadhana, Yaani mimi nakutawadha na wewe unanitawadha kabla ya Pasaka.
Pasaka.
Waislamu wanapoenda kuomba huwa wanatawadhana ama mtu anajiosha yake miguu yake?
Anajiosha.
Sasa ya Yesu siyo yenu. Ya Yesu yule alifanya si yenu, kifo cha mende. Manabii walifanya ibada yao vipi? Mwalimu wangu.
Naam.
Kuna ibada Waislamu wanatuficha. 6:41 kwanza Qur'ani nithibitishe.
Sita.
6:41.
Inasema 6:41.
Ukuje utuambie ni manabii gani walifanya ibada kama hizi ndio tukuamini. Chap chap.
Inasema basi Inasema bali Yeye ndiye mtakaye muomba.
Haraka. Nini? Piga tanbii sababu nzuri ya aya. Haya.
Inasema 6:43.
Haya. 41. Haya yanaonyesha kuwa makafiri
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini dash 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 Makaburi.
kuliko wanao na na Kumbe wanaomba makaburi. Chukua mkweli mwaminifu, wacha niwadhibitishie. Kuja utuambie Musa au manabii walikuwa wanaenda kwa makaburi kuongelesha maiti. Soma hiyo kurasa, soma moja.
Inasema 435.
Soma hiyo.
Inasema Toeni sadaka kwa maiti wenu.
Nini? Rudia.
Toeni sadaka kwa maiti wenu.
Kumbe hao wanaweza enda huko Lang'ata watoe sadaka kwa hao maiti.
Maiti.
Twende.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake wanazibeba hizo sadaka kuwapelekea hao maiti.
Nini? Kuja hapa utuambie ni manabii gani walikuwa wanaenda makaburini. Tuulize Musa eh?
Kabisa.
Tuulize Mhubiri 9:5.
Kabisa.
Ni manabii walikuwa Waislamu. Sasa hizi ni ibada gani?
Haraka haraka niongee mambo ya mlima dakika moja.
Inasema 9:5 Mhubiri.
Ati mlima ni Maka, twende.
Inasema 9:5.
Baya iko juu, acha soma iko juu. Kwa sababu
Inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, na lakini wafu lakini wafu lakini wafu hawajui neno lolote
maliza. Ate lake Kumbe manabii wa Biblia, manabii wa zamani walijua wapo hawajui neno lolote, lakini leo Waislamu wanaenda ibada za kutolea maiti wafu
lolote za wafu, sadaka.
Sadaka. Kuja utuambie hizi ibada zenu ni za wapi? Maana manabii wa zamani hawakwenda makaburini. Mnasema manabii walikuwa na ibada kama yenu, nyinyi mnatolea ibada maiti sadaka. Manabii hawakufanya hivyo. Ninakungoja dakika 10, mambo ya kusujudu na nyimbo, tunakuja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.